Mbona niangalia hivyo unanitaka mtoto 2000 mimi?
Nichokotani hapa nataka kodi yangu ya nyumba. Miezi miwili ilishapita. Nataka kodi yangu ya nyumba. Ndio nilichowaitia hapa. Hakuna kingine. Rudi hapa.
Sasa mama, lazima niongee mimi. Si nipo na mwenzangu lakini mbona jamani tunanyanyasana kiasi hiki au?
Afu mtoto kuwa na adabu we. Shenzi nini? Siongei na bubu, siongei na kinziwi. Naongea na nyinyi wawili. Nataka kodi yangu ya nyumba.
Sasa mama, kumbe wewe hujiheshimu. Leo ndo nimegundua. Si tupo ndani kwa tumepumzika, asubuhi asubuhi unakuja kutugongea, unatupigia makelele. Unatuita hapa, unajua unatuitia jambo lingine, unatuambia masuala ya kodi. Kwani siku zote kodi waga unachukua wewe?
Hivi mna matatizo gani nyinyi watoto nyinyi? Nilichokisema hapa, niwe nachukua mimi au anachukua mume wangu? Nataka kodi yangu ya nyumba, naomba ni kodi yangu.
Sasa mbona unaniambia mimi mama wakati sisi tupo wawili? Hebu nisikilize mama. Wewe mimi nahisi hujanawa maji usoni. Ndio maana unaongea na mimi kwanza unanuka, hujapiga mswaki. Kitu cha pili au macho yako yanaonyesha kabisa una matongotongo. Sikiliza mama, kuwa mstaarabu. Kwanza ukiniona niangalie mara mbili mbili mama. Sawa? Nisikilize. Kama unanitaka niambie. Mimi nilianza boy mtaa mzima anajua. Sema tu ndo hivyo. Alafu kitu kingine mama, katika nyumba hii mimi nikaa najua mimi ndo mtu ambaye sina akili, kumbe wewe ndo una akili. Haiwezekani wewe asubuhi si tumekaa huko ndani, unajua tunakuwa tunafanya nini wewe? Unakuja unatugongea mlango kumbe unatuitia masuala ya kodi. Ah, wewe tumekwambia mume wako sisi hatujampa kodi. Tumekwambia wewe mume wako sisi hatujampa kodi. Alafu kitu kingine, sisi mume wako hatudai kitu chochote. Sisi mume wako hela yote tumempa. Wewe unakuja kunidai eti oh sijui, oh hela yangu sijui ya miezi miwili nini. Ah, sasa sikiliza nikwambie, wewe mwanamke. Kama wewe mwanaume wako umempa nafasi ya kwenda kwa mwanamke mwingine akaenda kuzitoa hizo pesa, basi hizo lawama usitugie sisi. Nenda kwa huyo mwanaume wako mwambie hizo pesa ametolea wapi, sio sisi. Alafu kitu kingine, unapokuja kwetu, kuja kwanza, kuja kiumakini. Lile ni geto la wanaume. Ukijichanganya siku nyingine mimi nakuvuta na uchapa mama. Tena wewe mzuri kabisa.
Shenzi nini? Wewe huna hata adabu wewe. Hivi kwa nini watoto wa 2000 wa siku hizi hamna adabu? Mimi sasa sana mama yako wewe. Kuwa na adabu na heshima wewe. Ala. Maongezi yote hapo ya nini? Kisa ni nataka kodi. Na yule mume wangu kama akachukua kodi, mbona mimi hajaniambia? Na siku zote akichukua kodi ananiambia. Nyie siongei na mabubu hapa. Wala siongei na watoto wadogo hapo na miaka 6, kila mtu akili zake timamu.
Wewe mama utakuwa unanitaka.
Sijui mnanielewa?
Wewe mama utakuwa unanitaka wewe. Mimi sio bure. Yaani sio bure. Yaani sio bure, sio bure. Wewe mama utakuwa unanitaka. Na akija baba nyumba namwambia, umekuja asubuhi na mtongoza. Uongo?
Wewe atakuwa anakutaka, wewe malizana naye tu.